Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairi anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Kwanza naomba radhi leo kwa kutokana na hali yangu kwa leo nimeshindwa kusimama, japo ni dakika ni chache nilizopewa, lakini vile vile Sheikh 40 ashukuru sana kwamba kapata karibu saa moja, ilikuwa qadar Allah, lakini ilikuwa ni zamu yangu, asingezipata hata hizo, kwa sababu ilikuwa nije mapema tokea magharibi, lakini taarifa ilichelewa kunifika na nilikuwa kwa shamba, nikasema lakini nitakuja hivyo hivyo, lakini nilipokuja nilikuwa na nguo za kishamba shamba, nikasema siwezi kushuka hapa na suruali na shati, si haramu kuvaa shati, lakini anasema likulli makani malbas wa likulli mahallin kalam, kila pahali pake pana kivazi chake, na kila pahala kuna mazungumzo ya kuzungumza. Ningelikuwa sio mwalimu wala sio khatibu wala hata si muhadhiri, hata ningevaa hata suruali inafaa, lakini madhali ni mwalimu au khatibu au mhadhiri wa misikitini na sehemu mbalimbali, basi inakuwa haipendezi. Nikasema nitatafuta kanzu yote, nikafika hapa nikanunua kanzu. Na kawaida mimi nikija kwenye majumba kama hii huvaa juba na kilemba kama wewe unavyojua. Ala kulli hal, kwa ndo baradhi kwa hilo kwanza. Pili, la tatu na mada mbili, lakini zote nitazungumza kwa ufupi sana na zina umuhimu sana. Ndugu zangu, dini hii ina sehemu mbili: fi'lu alkhairat wa tarku almunkarat, kwamba mtu ajitahidi sana kufanya mambo ya kheri, mambo lazima, as-sala, kufunga, kwenda hija, kutoa zaka kama una uwezo, kukaa na wazazi wako vizuri na mengi mengineyo. Lakini kuna munkarat, kuna mambo ambayo vile vile inabidi ujiepushe nayo. Manake ikiwa mtu anafanya kheri nyingi lakini huku ana shari nyingi, Abu Darda anasema kalladhi yabni albayt fil amwaj, mfano mtu anachanganya mambo ya kheri, anafanya mambo ya kheri mengi, anasali, anatoa zaka, anakwenda hija, anafanya hivi, lakini ana mambo makubwa mabaya, imma analewa au anakula haram au anakula riba au anazini au hakai na wazazi wake vizuri au hashughulikii jamaa zake au nyingi zake. Sio kama alikosea siku moja, hamna sikosea katika sisi, hamna, ikiwa dhambi ndogo, ikiwa dhambi kubwa, lakini tunasema kuendeleza ni kawaida yake mtu. Katika watu wakiingia motoni, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Al-Waqi'a, kanu yusirruna ala al-hinthi al-azim, walikuwa wanaendelea, ni kawaida yao kufanya madhambi makubwa, kuabudu masanamu na kufanya ushirikina, kila aina ya balaa. Na katika sharti za mtu kuingia peponi au watu ambao wana sifa za kuingia peponi, alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi walfawahish illa lama. Baada kwa mtu anasali, anafunga, anakwenda hija, anatoa zaka, anatafuta pesa halali na hivi na hivi, lakini vile vile anajiepusha na madhambi makubwa. Madhambi makubwa ni yapi? Kwa waliosema 10 kama katika hadithi ashar muhlikat, mambo 10 yanayoangamiza. Kuna saba mubiqat, saba yanayoangamiza. Kuna Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anasema kunna na'uddu al-kaba'ir 'inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fawajadnaha akthara min 70. Tulikuwa tunahesabu madhambi makubwa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akiyataja tukakuta zaidi ya 70. 70 Kiarabu ima 70 au mengi sana.
Kama mtu anasema nimekuja kwako mara zaidi ya mara 100, mara hakusudi kama kaja mara 100, lakini kaja mara nyingi. In tastaghfir lahum au la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 maratan lan yaghfir Allahu lahum. Allah anaambia Mtume, hawa wanafiki hawa, ukiwaombea maghfira, msamaha, usiwaombee, ukiwaombea mara 70 basi Allah hawasamehe. Haina maana mara 71 atasamehe, la, anakusudia mara nyingi aombee. Madhali kuwasikia, hawafahamu, hawataki, wanafanya inda, wanafanya makusudi, wakafa ni wanafiki, Allah samehe. Sasa basi, Imamu Dhahabi kaandika kitabu muhimu sana kinaitwa Kabair. Kitabu hichi kinauzwa kwa Kiarabu na kipo cha Kiingereza na iko sharhi yake ambayo amesherehesha Ibn Uthaymeen na Muhammad, Imamu na Muhammad Nasiruddin Albani, na chiko cha Kiswahili. Lazima kila mtu akijue na akiwe nacho. Mimi baada ya kumaliza darsa ya Bulughul Maram katika Tawdih al-Ahkam Masjid Sahaba ambayo inakuwa kila Jumatano baina Maghrib na Isha, nishamaliza, nitaanza hii na inakuwa kawaida live kwenye FM 93.3 Radio Nur FM 93.3. Waliokuwa mbali wanaweza kufungua redio zao, wanaanza na Qur'ani kidogo, halafu tunaanza darsa. Muhimu sana. Mbali ya darsa, ndugu zangu Waislamu, kila mmoja kinunue, kwa sababu anaweza mtu kuwa anafanya madhambi makubwa hajijui na hajasoma. Ndugu zangu Waislamu, watu wanasema tabligh moja katika wanapiga vita, mimi napambana nao, mimi ni Ansari Sunna na napambana nao sehemu mbalimbali wanapiga vita hivi kwamba hawataki kusoma. Sio sawa. Katika sifa ngapi? Saba, sio? Hamna katika sifa sita, hamna taalimu wataala, hamna kusoma na kusomeshana. Leo tuchukue makundi yote haya, Ansari Sunna, Salafi, Khalafi, Tabligh, Sufi, nani wanasoma? Kidogo sana, kidogo, hata 10% hawafiki. Na hili ni kosa Waislamu tunafanya, kwa sababu amali zetu haziwezi kukubaliwa isipokuwa kwa mambo mawili, al-ikhlasu wal-ilmu bihi. Kwanza unalifanya kwa sababu ya Allah peke yake. Huji hapa kusikiliza muhadhara na ijtimai ili uambiwe sasa umekuwa mtu wa dini, umekuwa mtu msomi, umekuwa mtu unaji, wala huji kutoa muhadhara uambiwe ni mwanachuoni, unafahamu. Yote haya unafanya kwa sababu Allah. Na inapo hasa hizi amali zinapokuwa unaonekana ashetani anaziingilia kati kuziharibu. Inna shaitana yajri min bani adam majra dam, shetani anatembea katika mwili wa binadamu, katika blood capillaries, katika mishipa ya damu. Mtume sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul amin amesema maneno haya, mkweli mwaminifu. Anatembea vipi? Anatembea hajulikani, anakuchochea, hebu fanya kidogo onekane, ukane mtu wa dini, ukane msweli usalihina, ukane, anakuchochea. Ndio maana watu tablighi wanasema mwanzo wa amali muombe Allah maghfira, katikati ya amali na mwisho wa amali. Ni theory nzuri sana, ni theory nzuri sana, lakini huwezi kujua ikhlas ukawa katika ibadullahi mukhlasin au mukhlisin kama hujasoma ikhlas. Haiwezekani, haiwezekani ukawa dini sala zako zinakubaliwa hivi hivi tu, haiwezekani. Leo mimi na challenge, twende msikiti wowote tufanye utafiti, tuchukue watu kumi kumi tumtize wote, tukiwauliza nguzo za sala, wajibu wa sala, sunna za sala, yanofisidi sala, khushufi katika sala, kuwapata mmoja katika 10 tabu, katika tumia kuwapata 10 tabu, tabu sana. Kwa sababu sisi Waislamu tumezaliwa kwa Waislamu, tunakwenda kinyume na maamrisho ya Mtume anasema talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, kwamba kusoma ni lazima kwa kila Muislamu. Tumeweka mbali wengi wetu. Ndugu zangu Waislamu, katika nchi hii tunashukuru sana sana, katika kila mtaa karibu kuna madarasa.
Ima baina maghrib au baada isha, angalau kama si siku 3 mpaka 5 uhudhurie darsa, isipungue 3 isizidi 5. Siku 2 zilizobakia fanya mambo yako mengine na watoto wako na mke wako, angalau utakuwa katika hali ya usalama, kwa sababu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema wailun wailun lima la ya'lam wa wailun liman alima wa lam ya'mal bihi. Anasema yaumul qiyama adhabu kali sana itapata mtu anakwenda kwa Allah, anaambia kwenye sala yako yote ulikuwa huna khushu. Nini khushu? Hujui hudhurul qalb wal aqli fi salah, ili akili yako na moyo wako ndani ya sala, kama si 100% basi angalau 90, kama si 90 angalau 50 au 60. Yukhtabu salatu rajul, mtu anaandikiwa katika sala yake ma aqala mina, kile ambacho kazingatia. Kuna wengine pale anatoka hana chochote, hajui nini khushu. Allah hajasema kila usali ataingia peponi, bali alosema alosali tu motoni, fawailul lilmusallin, atapata adhabu kali alosali. Alladhina hum an salatihim sahun, walodharau sala zao, hawajui wajiba wao, hawajui sunna zao, hawajui nini khushu, wanasali tu. Na hapo ni wengi, ni wengi. Nasikitika sana kusema ni wengi, lakini lazima tuambizane. Na hii ni mfano mmoja tu, mfano mmoja, mfano mmoja tu. Rubba qaimi al-layli la yajid fi qiyamihi illa as-sahara wat-ta'ab. Pengine mtu amke usiku hapati katika usiku wake isipokuwa ni machofu na kukesha tu. Kama anaingia pale akili yake toka mwanzo mpaka inamalizika hayupo, hayupo, hayupo kabisa. Vipi na kuipata khushu hajui. Ili darasa sio khushu leo, siwezi kusomesha. Imam al-Ghazali anasema inna ar-rajula, hakika ya mtu, la yasjudu sajda yadhunnu annahu yataqarrabu ila Allah, anasujudu sajda anajidhania anajikurubisha bila Allah, anasali katika kusujudu kwake. Imam Ghazali anaapa, anasema fa wallahi inna adh-dhunuba allati yajri fi tilka as-sajda law wuzi'at ala ahli al-qura la ahlakathum jami'an. Anasema namshuhudia Allah, dhambi mtu anazipata katika kusujudu kwake kama zitatawanywa katika mji au kijiji, watu wote wataangamia. Akaulizwa kaifa dhalika imam, vipi na kwa hivyo? Asema yasjudu bira'sihi wa qalbuhu mushtaghilun bidunya wallahu walmaasi. Anasema sujudu na kichwa chake, wa qalbuhu, moyo wake, mushtaghil bihubbi dunya, anashughulika na mambo ya dunia anayopenda. Ana kwenye kisiji yake anafikiri mali zake, biashara zake, nyumba yake anayojenga, watoto wake, saa ngapi atatoka nao, watoke nao, wazungumze nao, astarehe nao. Ndani ya sijda anasema subhana rabbiyal a'la, namtakasa Allah ambaye yuko juu kabisa, hamna chochote kwa juu zaidi ya yeye. Kumbe watoto wake wako juu, mali zake au biashara zake kwenye sijda au lahu, vitu ambavyo vinamtoa mtu khushu katika moyo wake. Mambo pumbao. Manchester United na Arsenal waliacha mechi saa ngapi na kashinda, bao loliacha, marafiki loacha katika WhatsApp, wanaelezeshaje mtu ule mjadala kwenye Facebook, kwenye sijda nafikiria, au mwingine ni maasi, wengine ndani ya sajda wanafikiria maasi ndani ya sijda. Imam Ghazali anasema fa ayu sajda lillahi tilk, hiyo ni kusujudu gani kwa Allah? Usiwe 100% kama masahaba na Mtume, 90 basi angalau 50. Vipi utaipata? Sizungumzi hapa, si wakati wake wala sina muda wake. Lazima tusome kama siku 3 au siku 5 ili tuingie peponi. Ni amri ya Mtume kutafuta elimu. Wasituambie tablighi kama tusome, tunataka tunahimiza, asofanya ni mwenyewe, sio tablighi, ni mwenyewe kama mwenyewe, sio tablighi. Sifa sita za tablighi, moja katika moja muhimu, usome na usomeshe unachokijua. Sasa basi, ndugu zangu Waislamu, kabair Watu wengi tunasali wanafanya mbali kwa tatizo kwamba hawajui wanachokifanya vizuri, lakini kuna tatizo lingine, watu wanafanya madhambi makubwa sana, makubwa mengi sana. Tutaja moja tu leo la muhimu ambalo kila familia lipo karibu, kila familia. Na kabair Imam Dhahabi, Imam Ahmad bin Hanbal, Ibn Taymiyyah, Sa'id bin Jubair na wengi wa maulama wametafsiri definition yake, kullu dhanbin khatamahu Allah bin nari au ghadabin au la'natin au adhabin, dhambi yoyote ambayo Allah ameiandikia na ikiahidi ya dhambi ile mtu akifanya atapata adhabu ya Allah, au Allah atamkasirikia, au atamlaani, au atamtia kwenye adhabu. Dhambi yoyote ile khatama Allah bin nari, kwamba Allah ataingia mtu motoni dhambi hiyo akifanya mpaka kufa kwake hajatubia, au ghadhabi, au Allah atamkasirikia, au laanati, au Allah atamtia kwenye laana, au adhabu, au adhabu nyingine yoyote. Dhambi hii mtu akifanya inaingia katika dhambi kubwa nyingi sana, zipo nyingi sana, siwezi kuzitaja. Mimi nitataja moja tu leo. Moja, qati'atu rahim, watu kukata udugu, kukata udugu. Kila familia unaoigusa Muislamu, ima mtu hazungumzi na baba yake au mama yake au mwanawe au bin ammi yake au binti ammi yake au shangazi yake au shemeji yake au mkwe wake au kila familia. Kwa nini? Pengine kwa sababu ya mali, pengine kwa sababu ya maneno wamejibizana, kwa sababu watoto waligombana, pengine kwa sababu ya sababu. Iwe sababu itakuwa sababu, ukewe utavokewa, udhulumiwe utadhulumiwa. Kukata udugu ni dhambi kubwa sana. Katika hadithi sahihi ambayo katika Bukhari na Muslim, hadithi ambayo Abu Huraira amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu walyasil rahimahu, yule yote ambaye anamwamini Allah kweli kweli na yote aliyoteremsha na kaamrisha na kataza, na siku ya mwisho kwamba atakwenda kuhesabiwa na kile alilofanya, basi amkirimu mgeni wake na aunganishe koo, kwa maana ashughulikie jamaa zake, asije kamwacha mtu jamaa yake. Iwe dhambi yoyote ile, kakukera chochote kile, huna ruhusa. Na ukifanya hivyo upata laana, unaingia katika dhambi kubwa. Katika sura Muhammad 21-22 anasema Allah, fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, je, nyinyi mnategemea mtapotawala katika ardhi hii mfanye ufisadi, maasi kila aina, halafu mkate udugu? Wakatokata udugu au wakafanya ufisadi wote katika ardhi hii. Ulaika alladhina, Allah anasema la'anahum Allah, ataka la'ni fa asammahum, atauziwi, watasikia aya, hadithi, kauli za maulama, wala hawajaathiriki. Wa a'ma absarahum, wanapofu, wana macho haoni. Innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur, sio macho na upofu, nyoyo. Tunamwambia tahajali mtu yeyote yule anazisikia aya za Allah na maneno ya Mtume na kauli za maulama, halafu asiathirike wala asifate, kuna hatari kwamba akapigwa muhuri, kalla barrana ala qulubihim, kuna hatari kama kashughuli. Narudia tena, mtu yeyote yule atasikia aya za Allah zinaamrisha kitu au zinakataza au hadithi za Mtume au maulama kauli zao ambao ni warithi wa mitume, hajaathirika wala hatakufuata, basi ajue kuna tatizo kubwa katika moyo wake na pengine kishakuwa laana. Mungu atustiri sote. Ndugu zangu Waislamu, swala hili lazima turekebishe.
Mtu anaweza kusema imefanywa hichi, imefanywa hichi, imefanywa hichi. Kuna mtu yoyote hapa aliokuwa bora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kuna mtu yoyote alikuwa bora kuliko yeye? Kuna mwanamke yoyote yule alikuwa bora kuliko Bi Aisha? Mtume aliulizwa, man ahabbu nasi ilaik, akasema Aisha. Aisha mke wake wa mwanzo, nampenda kuliko wote. Thumma man abaha, akasema baba yake. Aisha kasingiziwa kuzini. Aisha kasingiziwa kazini, ikawa mtaharuki mkubwa sana Madina, maneno mengi sana. Aisha akapigwa na Umar, akaomba akapelekwa baba yake akapumzike, mpaka zilipokuja aya kumtakasa, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun, mpaka mwisho aya ikaza innal ladhina ja'u bil ifki, mpaka aya inasema innal ladhina yuhibbuna an tashia al fahisha, aya nyingi katika sura Nur zikamtakasa kama hajafanya kosa hilo. Na katika watu waliomsingizia alikuwa mmoja katika jamaa zake Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, babake Aisha, na akimsaidia. Hebu imagine jamaa yake wa damu na akisaidiwa mali, halafu anakwenda kumsingizia mke wa Mtume katika waloeleza maneno ya Aisha kazini, Aisha kazini, yumo kasikia naye kachukua, anaitwa Mistah bin Uthatha, naye kachukua akazungumza. Msikiti mkisikia sio mnasema tu, walaula idh sami'tumuhu qultum ma yakunu an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun adhim. Mkisikia kitu sema la, haijakuwa juu yetu kusema laula sami'tum, lau mkisikia, anaambia Allah, qultu ma yakunu an natakallama bihadha, sisi sio kuzungumza haya, si kabisa sio kuzungumza haya. Subhanaka hadha buhtanun adhim, huu ni uongo, ni uzushi. Huwezi tu kuchukua kitu na sasa hivi kama kawaida kabisa, la kawaida, yule kazini, yule kaiba, yule kachukua pesa za msikiti, yule kachukua pesa za madrasa, yule hana ushahidi, hana chochote. Zima zina washahidi watu wanne waadilifu. Laula jau bi arba'ati shuhada fa idh lam ya'tu bi arba'ati shuhada fa ulaika inda Allahi humul kadhibun. Waje na mashahidi wanne, kama hawajaja mashahidi wanne basi mbele ya Allah ni waongo. Wameona waadilifu, sio waongo wa uhuni, waadilifu waende kushuhudia mbele ya kadhi. Sio leo mwanamume yule kazini, yule mwanamke, bila ushahidi wa aina yote. Lakini mtu akichukua mke wa mtu, akachukua mtoto wa watu wa kike, akakaa naye chumbani peke yake, au akakaa naye msikitini peke yake, au akakaa naye ndani ya gari peke yake, hii ni haramu. Ukamwona zinaa umetaka mwenyewe. Umar bin Khattab anasema kumdhania mtu ni haramu, haifai, wala kujiepusha na dhanna. Man lam yajtanib mawaqi'a dhanni fala yalumanna illa nafsahu, yoyote yule asijiepusha na sehemu za kudhaniwa asije kalaumu isipokuwa nafsi yake. Kila mwanamke anamuona, anasema naye, anazungumza naye, amekaa naye, kwamba kukaa naye chonjo kama hujaoa, ukikamatwa ni bakora 80, ukaa naye chonjo ndani ya gari peke yenu, lifti peke yenu, chumba, msikitini, unamhifadhisha Qur'an. Abdul Hamid Kishki tukamsikia mmoja muhadhara yake anasema الخلوة بين المرأة والرجل الحرام ولو كنت تحفظها القرآن. Ile upweke kukaa peke yenu baina mwanamke na mwanamume haram, hata kama unamhifadhisha Qur'an, unamhifadhisha Qur'an, madhali ni wawili tu la. Lakini kuna walimu wengi na wanafunzi wengi, sawa. Sasa hizi ni haramu, lakini ile jarima lenyewe, ile kosa lenyewe mpaka watu wanne, lakini adhabu yake kali, asioa 80 bakora kali. Anaweza mtu ataka kafa kama hivyo. Aliokoa kadhi anaamua kama 100, 200 au nini, anaamua kadhi akimkamata mtu kama huyo. Sasa basi, Mistah bin Uthatha, Abubakar Siddiq kamuuma sana, na mtu yote tamuuma, mtu yote mwanao sikia kazini, unamsaidia jamaa yako. Akaamua kukata, akaapa kama tumsaidia tena. Ikashuka aya na Qur'an sema wala ya'ti ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim.
Allah akakataza, akamkataa Abubakar Siddiq, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a, wala wasiape wale ambao wenye fadhila katika Uislamu huu na wana uwezo, wasiape kwa katia. Wala ya'tali fadli minkum an yu'tu, kuwapa ulil qurba, jamaa zao, wal masakin, maskini, wal muhajirina fi sabilillah, na wal haji kwa sababu Allah, wal ya'fu wal yasfahu, wasamehe na tupile mbali. Allah yupo. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, nyinyi hampendi Allah kusameheni? Basi wasameheni. Huyo mtu wallahu ghafurur rahim, na Allah mwingi wa maghfira. Huyu mtu kamsingizia mke wa Mtume, mke wa Mtume, kipenzi cha Mtume, na Allah na Mtume na kipenzi cha Allah, ahabbu khalqillah, kiumbe ambacho kikuu kinapendwa zaidi katika ardhi ni Mtume wa mwanzo, na yeye anapenda zaidi Aisha babake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nataka kusema liwe kosa litakalokuwa, jitahidi kuto kukata udugu, kuwashughulikia. Kuna karamu wamekualika, nenda. Kuna maziko, kuna matatizo, hata kama hujakualika hajakwambia nenda. Wamekufukuza nyumbani kwao, sawa, lakini ukisikia chochote nenda. Ukimwona msalimia, akikuitikia sawa, hajakuitikia sawa, lakini huna ruhusa kisheria, huna ruhusa kabisa kisheria, huna ruhusa. Kuna mtu alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi katika Sahihi Muslim, anaambia inna li arhamun asilihum wa yaqta'unani, na jamaa zangu mimi na wenyewe wananikata, wa uhsin ilayhim wa yusiunani, na mimi nafanya mema, nafanya hichi na kwenda kwao, wao wanafanya mabaya tu. Wa uhsin ilayhim wa yusiunani, kila kifanya mema wao kwangu mabaya, watamtukania mke wangu, watoto wangu, watafanya hili, watakera hichi, wa asiluhum wa yaqta'unani, mimi nakwenda makwao hawaji kwangu, si watoto wao, si yeye, chuki. Wa afu wa yadhlimuna wa afu anhum, wanadhulumu mali zangu, mara hichi mara hichi, na sameh kwangu hawaji, mimi nakwenda, wanafanyia mabaya, mimi nafanya mema, wanadhulumu na sameh. Shachoka. Anataka fatwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema shachoka, afa uqati'uhum, na mimi ni wakati basi. Kwa akili ya kibinadamu ya kawaida, khalas, ushafanya jibu wako, unakwenda hawaji, unafanya mema, unafanya mabaya, unasema basi, unakata kila kibinadamu. Huyu jamaa yako wa damu tunazungumza hapa, sheria na mtu wa kawaida na sheria nyingine. Mtume akasema, akamwambia fauqatiu, ni wakati basi niwapuze. Mtume akasema la, idhan tashtarikuna maa, usifanye hivyo, mtashirikiana dhambi hizi. Wewe huendi kwao, wao hawaji kwako. Wewe wafanyia mema, wewe hawakufanyi wema. Wewe hakuwasame, mnashirikiana katika dhambi. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia walan yazala dhahiru min Allahi ma kunta ala dhalik, hautondoka msaada wa Allah ukiendelea kufanya hivyo. Hata kama hawaji nenda, hata kama kufanyia mema fanyia mema, hata kama wanakudhulumu wasame, hautondoka msaada wa Allah. Wa idha jata auna Allah wajadta kulla shay'in, na ukipata msaada wa Allah, msaada wa Allah umepata kila kitu. Wajadta aljanna wa ab'adaka min an-nar wa a'taka ar-ridha wal-farha was-surur wal-baraka wan-ni'ma. Ukipata msaada wa Allah ambao kwa sisi angalau mara 17 tunaomba mara 17 katika sala za fardhi, mara 17, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndio tunakuabudu na wewe tu ndio unataka msaada. Sio ukiupata msaada wa Allah utapata pepo, atakuepusha na moto, atakupa rahma, atakupa baraka, atakupa neema, atakupa furaha katika moyo, atakupa furaha katika familia yako ukipata msaada wa Allah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ilikuwa nizungumze mada mbili kwa ufupi, lakini naona hamna fupi. Kwa hiyo nitakomea hapa hapa kwa muda moja tu hii, isipokuwa tu nitagusia tu wenzetu waliokuwa Palestina, wako katika shida kubwa sana. Tusiwe tu Tunasikiliza news, tunapata video clips, audio clips za WhatsApp na mengine. Isitoshe hii angalau kama sisi almu'minu innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ikhwa, ni ndugu, ni ndugu. Ndugu haina manake kwamba unamsaidia kwa kila hali, kwa hali na mali, sio ndugu jina tu. Hatuwezi kwenda kupigana, kupeleka jeshi letu kupigana na Mayahudi wanaotesa Waislamu wenzetu, waua watoto wadogo, wanawake. Hatuwezi kama hatuna mali ya kupeleka, basi angalau kama si zaidi, kila unaposwali ndani ya sijida, kama unajua Kiarabu, nje ya sala, wakati wote tuombee dua, Allah awanusuru na balaa hili. Wanachinjwa kama kuku na Waislamu wamekaa kimya kimya kabisa. Hii ni ukichukua ile mataifa, viongozi wa umma wa Kiislamu kwa kimya, nchi zote za Kiarabu za Gulf, Far East yote, ukianza Egypt, Jordan, Tunisia, Algeria, Morocco, Southeast Asia, Pakistan, Bangladesh, India, hawana la kufanya, just ni maandamano tu. Moja katika alamatu saa, ishara za kiyama ni watu kuandamana tu, Allahu akbar, Allahu, lakini hamna action, hamna action yote, kuandamana basi. Moja katika hizi ishara za kiyama. Leo nchi moja tu, nchi moja dhaifu kama Bahrain ina jeshi dogo, ingekwenda kupiga F-16 mara moja tu, mara mbili, wasingethubutu wanaofanya wafanya. Lakini anaona Waislamu wote wamelala, wameshughulishwa na mali zao na madaraka yao, na hii sio Uislamu. Allah anamoja katika sifa za wanafiki anasema qad ahamatuhum anfusuhum, wao wameshughulika nafsi zao, hawajali kwa wengine watapigwa, watauliwa, watapata shida. Allah ametaja kwenye Qur'an sifa za kinafiki, viongozi wa Kiislamu wa kinafiki. Shufahamu wao na wao. Milioni documentary moja kwa BBC, wana mkataba kabisa nchi za Kiarabu kwamba hawana ruhusa la kuingilia suala la Waislamu wa Palestina, wache Wayahudi wafanye watakao, watawalinda. Na Allah kakataza kwenye Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya ba'd wa man yatawallahum fa innahu minhum fa inna Allah la yahdi qawma dhalimin. Enyi mlioamini, msiwafanye manasara na mayahudi ndio vipenzi wenu, marafiki wenu, ndio kukuteteni. Wao wenyewe ni vipenzi wenyewe, wanasara na mayahudi na makafiri. Yote tawafanya wao basi ndio vipenzi vyao na tetezi wao, basi wako pamoja nao. Inna Allah la yahdi alqawma adh-dhalimin, Allah hawaidi, hawaongozi watu madhalim. Ili situke sisi angalau tutoke kwenye udhalimu huo. Kama tuwezi kwenda kupigana au kutoa mali, angalau tuombe mpaka tulie, kuombea Allah anusuru na haya majzara, haya ukatili unaofanyika wa kuwachinja na kuwaua na kuwatesa watoto wadogo, wachanga, wanawake na watu wakubwa. Inshallah tutakuwa tayari kwa hilo. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atutoe katika unafiki huo. Kwanza tujitahidi kupiga nafsi zetu, kuunganisha koo zetu. Rafiki kawaida, sheria katika kawaida, kama kufanyia unaweza salamu alaykum alaykum salam, basi rafiki kwa kawaida. Lakini jamaa yako huna ruhusa, jamaa yako huna ruhusa. Ukasema salamu alaykum salam, ukamsikia na shida, ukamsikia na kitu, uendi, hairuhusiwi. Ukamkata usiende kwake, hairuhusiwi. Mtu wa kawaida rafiki yako sawa, amekukera, salamu alaykum alaykum salam, inatosha. Kama hampatani, kama mtapigana, kama mna tatizo kubwa. Lakini jamaa yako au atakapokufanya, lazima uende kumsikiliza, lazima umshughulikie, lazima umsaidie kwa vyote vile. Inshallah Allah atujalie katika watu ambao tunatupa jamaa zetu na kuvunja koo zetu, na vile vile Allah anusuru ndugu zetu wa Palestina, anusuru, awape subira na ajalie hawa viongozi wa Kiislamu awape hidayah na nguvu za imani, na waache kufikiria nafsi zao, vyeo vyao, matamanio yao na starehe zao. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.